Serikali kupitia utengaji wa asilimia 4 ya mapato ya ndani ya halmashauri kwa ajili ya wanawake, jumla ya shilingi bilioni 63.4 zimetolewa kama mikopo yenye masharti nafuu kwa wanawake wajasiriamali 938,802 katika halmashauri mbalimbali nchini. Mikopo hii yenye masharti nafuu imejengea ujasiri wanawake, kukuza ujuzi na mbinu za ujasiriamali, kujiunga na mitandao ya masoko na kuchangia pato la taifa. Wakati mwingine ambao unafanywa na serikali ni pamoja na uanzishaji wa mwongozo wa kuhamasisha wanawake kuanzisha na kujiunga na vikundi. Ndugu washiriki, serikali inaamini kuwa kupitia vikundi vya kiuchumi vya wanawake wengi wataweza kupata mikopo na kukuza mitaji yao. Vile vile kupitia vikundi vya kiuchumi wanawake wataweza kunufaika na mikopo, wataweza kunufaika na mfuko wa maendeleo ya wanawake, mifuko ya uwezeshaji wananchi kiuchumi na kupata fursa za masoko na kukuza ujuzi kupitia fursa nchini na nchi za nje.
Kongamano hili ni kuhamasisha wanawake kutumia fursa zilizopo. Ziko fursa nyingi, tutaziona jinsi ambavyo mada zitazidi kutolewa, lakini vile vile ni kujenga uwezo wa wanawake wajasiriamali ili waweze kuthubutu kuanzisha miradi na hasa kuwa na viwanda vidogo. Lakini tatu ni kubadilishana uzoefu katika shughuli zetu za ujasiriamali ili kwa pamoja tuweze kukabiliana na changamoto za ujasiriamali.